Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamepigwa marufuku kuweza kufanya uchochezi na kuleta vurugu siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, na hata pia makundi mbalimbali yanayotengenezwa kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok, lakini pia na hao Gen Z ambao wanaamini kwamba siku ya tarehe 29 itakuwa ndo siku ya ukombozi. Kiuhalisia ni swala ambalo pia limeweza kukataliwa katu katu, na ndio maana imezungumzwa kwamba hakutakuwa na nywi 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 yoyote, licha ya baadhi ya watu kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok tumeweza kuona na hata Mange Kimambi akiweza kuwaposti watu hao kwamba wako tayari kufa na watafanya maandamano ya ulazima tarehe hiyo ya 29 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Sasa ni swala ambalo pia viongozi wao kama wao akiwemo katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Katibu John Mnyika, lakini pia na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche, huku na wao wakiwa wako standby kuweza kuleta uchochezi ambao unaweza ukaathiri pia amani ya taifa la Tanzania. Na kila Mtanzania kwa hivi sasa akili yake yote ni kutamani pia siku ya tarehe 29 iweze kufika. Yani kila mmoja anatamani sana aweze kupata nafasi ya kuwa na pumzi na afya kuweza kupata fursa hiyo ya kuangalia siku ya tarehe 29. Je, itakuwa ni siku gani kwenye maisha ya kila Mtanzania? Kwa sababu mambo ni mengi, taharuki zimekuwa ni nyingi sana zinazotengenezwa kwenye uchochezi wa baadhi ya watu wakiwemo kina Sativa, Mange Kimambi, lakini pia na baadhi ya wanaharakati kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wakiweka rasmi kwamba liwalo na liwe, jua iwe mvua, lakini tarehe 29 watafanya maandamano ambayo huwa inaweza katengeneza vurugu na uchochezi ambao unaweza ukaharibu amani ya taifa letu la Tanzania. Sasa tukutane kwenye upande wa comment.